Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayotokea. Neno subscribe lipo chini ya video hii na ni jekundu. Basi kwa kuligusa neno hilo itatokea alama kengele, basi iguse na kisha baada ya kuiwasha itakuruhusu kuweza kupata video zetu kwa urahisi. Baraza la Mitihani limeweza kutangaza matokeo ya kidato cha nne, na kwa mujibu wa matokeo hayo ni kwamba shule za private zimeweza kushika hatamu sana kuliko shule za serikali. Na ifuatayo basi ni orodha ya shule bora ambazo zimeweza kushika nafasi 10 za mwanzo kitaifa. Lakini pia naenda kufahamisha zilikuwa na watahiniwa wangapi na zinapatikana katika mkoa upi. Shule ya kwanza ni St. Francis Girls kutoka mkoani Mbeya. Hii ilikuwa na wanafunzi 90. Shule ya pili ni Ilboru kutoka mkoa wa Arusha, ilikuwa na watahiniwa 120. Shule ya tatu ni Kanosa kutoka mkoa wa Dar es Salaam, hii ilikuwa na watahiniwa 102. Shule ya nne ilikuwa ni Kemebos kutoka mkoa wa Kagera ikiwa na wanafunzi ama watahiniwa 66. Shule ya tano ni Bitho Subs Girls kutoka mkoa wa Iringa ikiwa na watahiniwa 74. Shule ya sita ni Feza Boys kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambapo hii ilikuwa na watahiniwa 73. Shule ya saba ni Ahims kutoka mkoa wa Pwani ilikuwa na watahiniwa 65. Shule ya nane ni St. Aloysius Girls kutoka mkoa wa Pwani ikiwa na watahiniwa 80. Shule ya tisa ni Marian Boys kutoka mkoa wa Pwani ikiwa na watahiniwa 154. Na shule ya 10 ambayo inafunga ni shule ya St. Augustine Tagaste kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambapo hii ilikuwa na watahiniwa 125. Hizo ndizo shule 10 bora kitaifa ambazo zimeweza kushika hatamu kwa nafasi 10 za mwanzo kitaifa.